Utajua vipi kwamba uliye naye mwenyewe ndo hivyo tena, hana haja na wewe tena? Sasa hapa nimekuandalieni viashiria ama yale mambo ambayo yanafaa ukiyaona haya unajua kwamba kuna danger ahead, kwamba huyu mtu hakutaki tena, yani penzi limevuja, na inakuwa ni it's healthy. Yani ukiona mwenzako hana haja na wewe usilazimishe. Katika hii dunia usilazimishe mapenzi, maana unaweza ukalazimisha kisha mwisho wa siku ukaja ukajikuta wewe mwenyewe yani umekaa kama maboya, unakaa huna thamani mbele yake, ama uje uchukue uamuzi wa kufanya jambo ambalo mwisho wa siku utakuja ujutie bure. Kwa hiyo kuliko kuja kufikia hatua hiyo ya kuja ujutie, basi ni vyema uamue tu, wacha ibaki story mimi na yeye. Kwa hiyo jambo la kwanza ama dalili ya kwanza ambayo inaashiria kwamba uliye naye hakutaki tena, penzi limevuja, kwanza atakuwa na kukosoa kosoa kwa kila jambo. Yaani wewe hautakuwa na jambo jema tena, kila utakalofanya utakuwa kwake lina kasoro. Kama ulikuwa unapika vizuri, leo hii imekuwa kila utakachopika, hata mwisho ukapika chai tu maji matupu tu ya sukari, bado atakwambia hii chai si tamu. Hata ukaamua kupika uji tu, unga tu, bado atakwambia huu uji si mtamu, hauna ladha. Hata ukavaa vizuri kiasi gani ukasema kwamba leo mimi nimeulamba, nimevalia vizuri, mwisho wa siku atakwambia hujapendeza. Yaani atakuwa kila jambo utakalofanya wewe ataliona na makosa. Kila kitu lazima atakiona na kasoro, ataona dosari pale. Jua kwamba huyo penzi limevuja. Dalili nyingine, anapoteza hamu ya kukupatia haki yako ya ndoa. Yaani inakuwa sasa ni kama ni vita, ni umlazimishe kila siku vijisababu sababu ambavyo havieleweki. Ukimuita, mimi nimechoka, wajua kazini, basi kazi zimekuwa nyingi huko kwa mchakariko chakariko, leo imekuwa ni kama siku yangu imekuwa ndefu, basi ndo hivyo, yani nimechoka, basi ndo hivyo tena. Vijisababu havitaisha kila siku. Dalili nyingine, anakuwa na kuavoid, yani hataki kabisa mpatane vizuri, either eye contact ama yani mpatane tu kinamna moja ama nyingine, mahali pa faragha wewe na yeye, basi atakuwa anakwepa kwepa, anakwepa kwepa. Kama ni mume, atakuwa muda mwingi anautumia nje kwa marafiki zake. Akija hapo anajua masaa kama haya nikifika, huyu ashalala, hata yuwaota kwao, yuko huko Ukunda, akili yake tayari ashafika kwao. Anakuja nyumbani kuchelewa. Kwa sababu gani? Hataki mpatane wewe na yeye, muwe na muda wa kuzungumza. Labda utaanza, oh, wajua leo babake Athmani nataka tuzungumze, na anajua unalenga kitu gani, lakini maadamu yeye hana haja na wewe, basi atakuavoid, atakuwa anafanya juu chini, msipatane kabisa. Kiashiria kingine, anaacha kukutegemea. Huyu mtu amekuwa na msaada, yani akihitaji kitu mnakaa. Msaada haimaanishi tu msaada wa pesa, hata msaada wa maneno, ushauri ni msaada. Lakini ikifikia umemwona huyo mtu, mlipokuwa mambo yamenawiri, mambo yamenoga, hawezi fanya jambo mpaka akushirikishe, hawezi kufanya kitu mpaka akwambie, msaidiane kwa namna moja ama nyingine. But the moment umekuta kwamba hiyo tena haionekani, haisikiki, hakupatii muda kama huo, basi hapo jamani, mahaba yamevuja. Pia anakutenga. Anakutenga vipi? Kama ni ushauri, hachukui tena ushauri kwako, ana watu wengine. Ni muda siku zote mnakuwa pamoja, saa hii hana muda na wewe, ndo hivyo anakuwa kila wakati uko bize bize tu, vijisababu visababu ambavyo hata havina kichwa wala mguu. Na kikubwa zaidi, atakata mawasiliano. Hatataka mkae mzungumze kila siku, labda pengine mmezoea jioni mkitoka kazini kwenye mihangaiko, mkija lazima mkae mzungumze mawili matatu, muambizane, muonyane, muelimishane. Lakini ikifikia mahali kwamba ashakuchoka, hakutaki tena ndani ya nyumba, basi anakata mawasiliano na wewe. Ndo hivyo kama pengine ni watu mnaishi mbali, Mbalimbali, yani mnakuta kwamba ni wewe umpigie kila wakati, ni wewe umpigie. Mkiwa kazini mnashinda mchana kutwa, ni wewe umtafute umjulie hali, ameshindaje, ushakula lanchi, yeye hana wakati huo. Ni wewe umtext, yani mtumie ujumbe, kila kitu ni wewe tu, yeye hana huo muda. Basi hapo kaa ukijua kwamba hiyo ndoa jamani inapumulia kwenye mpira. Ni wewe ukate shauri kwamba hapa ilipofikia huyu mtu hana haja na mimi tena. Kwa hiyo cha msingi cha kufanya ni wewe uamue tu muyamalize wewe na yeye, usilazimishe, kwa sababu mtu ni hiari yake, ameamua, hakulazimishwa na mtu, wala wewe hukumlazimisha kukufuata akakufuata, ama wewe umemfuata akakubali wito wako, akakubali ombi lako. Na leo hii kama mtu ameamua, amekata shauri kwamba huyu mimi sina haja naye tena, jamani usilazimishe. Utakuja jutia mwisho wa siku. Usilazimishe, kubali matokeo na mambo yazidi tu kusonga, kwa sababu likuepukalo lina kheri nawe.